Wakazi wa kata ndogo ya Moa tarafa ya Witu katika kaunti ya Lamu wamelalamikia ukosefu wa haki, usawa na uwazi wakati wa uteuzi wa naibu chifu mpya wa eneo hilo, huku akisema kwamba hawakuhusishwa kivyovyote katika maamuzi hayo, wakiitaka serikali kupuzilia mbali uteuzi huo na ambao wanasema kuwa unahujumu haki yao kama wanajamii asilia wa kaunti ya Lamu.
Mtu atoke huko aje atake uchifu kwetu, amepewa na apewe. Hayo kwetu tunaona ni matusi, ni matusi makubwa na ni kudharauliana na kutuvunjia heshima. Kwa hivyo sisi kama jamii ya watu wa Lamu tunaona serikali ni lazima itutambue, kwa sababu sisi tulikuwa hapa kabla serikali yao haijakuja. Kwa hivyo ni haki yetu na lazima tuheshimiane.
Kulingana na wakazi hao na ambao walibeba mabango kuashiria kutoridhika kwao, uteuzi huo haukuhusisha maoni kutoka kwa jamii zote zinazoishi humo, na kwamba kulikuwa na mapendeleo na kutengwa kwa jamii ya Waorma ambao wanasema kuwa wameishi katika eneo hilo kwa miongo mingi.
Ikiwa sisi karne hizo zote tuko hapa hatujapewa, tukaionelea kwamba serikali wametudhulumu, wametudhulumu pakubwa katika hii division ya Witu mzima. Sisi tunaona dhuluma ya kupita kiasi, tunaenda tunadhulumiwa leo hii, tunanyamaza kesho hii, tunanyamaza kesho kutwa hii, tunanyamaza mpaka tumefika mahali tumefika saa hii. Hii ndio tuliona kwamba sisi ni dhuluma kubwa sana. Tuko na vijana walifanya mtihani na wamepita hapo na wamesoma, wako na madiploma, wako hapa.
Chifu ni mtu ambaye anafaa kujua hiyo nyumba iko nani, nasaba ya watu fulani ni wapi, mbinu ya watu ya urithi ni vipi, mtu akikufa anafaa kuzikwa vipi, culture na tamaduni na asili ya wananchi ni chifu anafaa kujua. So mtu ambaye ametoka nje ukikuja kuleta kuimpose on the people of Moa ambaye wako na 600 households. 600 households means more than 1000 people wanaishi ndani. Na ile 12 households inamaanisha watu kama 20 hivi ndio wanaishi. Hiyo haiwezi make sense. It doesn't make sense today and it will never make sense.
Kwa upande wake, Sultan wa Lamu Omar Sharif ametoa onyo kali kwa serikali kupitia kwa idara ya usalama kurudia uteuzi huo, pasi na hivyo akisema kuwa wataenda kotini kutaka kubatilishwa kwa maamuzi hayo, akitoa wito wa kuhusishwa kwa wakazi asilia wa kaunti ya Lamu.
Ikiwa serikali haitochukua hatua, nafikiria huu ni ulimwengu wa wazi. Kuna kwanza ni kama hiyo message kwanza imfikie Bwana Kindiki. Pili, nafikiria tutakwenda zetu kotini tukiongozwa na wakili wetu, tutakwenda kotini kuzuia ili huyu kijana ambaye amepatiwa hiyo barua ama amepatiwa hiyo nafasi, tuhakikishe kuwa hatoweza, tuweke injunction ya kutoweza kuendelea na katika hii kazi.
Ni matamshi yanayojiri yakichochewa na uteuzi wa naibu chifu mpya katika eneo hilo, tukio ambalo wakazi wa eneo hili wamelipinga Abadan Katan, wakitaka kuteuliwa kwa mmoja wa watoto wao katika wadhifa huo na kutoa makataa ya siku 7 kwa serikali ili kushughulikiwa kwa lalama walizozitoa.
Hali kuna taharuki kubwa sana mpaka saa hii, wazee nyumba kumi na viongozi ambao kama wametufuatilia pamoja na sultani wetu wako katika hali ya kuleta usalama. Lakini usalama kama ingelikuwa hii si viongozi hawa na ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunaona Ramadhani saa hii hata ingelipeperuka amani yetu naharibika. Lakini sasa sisi tunataka amani, serikali watutambue kama sisi wakaji wa Lamu.
Sudi Sheikh, Mungai Kagoya, FARAGHA TV, kaunti ya Lamu.
Leo tutawekewa chifu, kesho tutawekewa sub chifu, kesho tuwekewe DO.